Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV, na leo nimepata bahati ya kumwalika mwenyekiti wa jumuiya ya vijana CCM wilaya Masasi, Seif Abduli Namtusi. Ndipo naye kuna maswali ambayo mimi nilikuwa natamani niweze kupata majibu yake ambayo pia inaweza kawa ni faida kwako mtazamaji wa Masasi One Online TV. Pia nikutake radhi kwa changamoto ya sauti yangu, lakini na imani kila kitu kitakuwa sawa na utapata kipindi hiki katika hali iliyokuwa mzuri na kuridhisha. Kiongozi, karibu kwanza. Karibu Masasi One Online TV.
Asante sana, asante sana.
Naam, nilisha kutambulisha awali kama Seif Abduli Namtusi, kuna makosa yoyote?
Hapana, hivyo hivyo hujakosea.
Ndio. Naam. Sogea kidogo. Kiongozi, kulikuwa na baadhi ya maswali ama vitu ambavyo mimi nilikuwa natamani nivijue na majibu nikaona nipate kwa mwenye vijana wake.
Kabisa kabisa.
Naam, kwanza hongera kwanza kwa kuaminiwa kupewa kuongoza tuseme ni wimbi kubwa la watu.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa kabisa.
Usubutu kwanza ulivyokaanza mpaka sasa hivi, kuna changamoto zozote?
Hamna, chama ni kikubwa, tunashukuru. Tuko kwenye tanuru la kujifunza, kwa hiyo na sisi tunaona kabisa unaweza, nafasi ni kubwa, lakini kwa sababu tayari tuko kwenye chama kikubwa tunapata maarifa, tunaweza kuongoza vijana wenzetu. Asante.
Naam, kuna changamoto kubwa sana ya kuongoza vijana, lakini kama unasema una uthubutu huo kwamba hali inaendelea, gurudumu linasonga, basi hongera. Katika maswali yangu makubwa pamoja na hiki kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, lakini pia uchaguzi wa halmashauri za amini serikali za mitaa 2024, nikimaanisha mwaka huu ambao upo usoni kabisa. Kama vijana mmejiandaje?
Tunashukuru Mungu kwamba kwa sababu uchaguzi tarehe zimeshakaribia na sasa ni mchakato, kwa maana vyama vya siasa na sisi kama Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunashiriki mchakato wa uchaguzi, tunashinda viti vyote vya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Ndio. Vijana mwitikio wao ukoje kwenye swala, maana kushiriki ni moja, lakini changamoto kubwa ambayo vijana wakawa wanaliliwa na baadhi ya wadau ni kujitokeza kuweza kuwania ama kugombea nafasi mbalimbali. Tuanze na vijana me, alafu tutarudi kwenye vijana ke.
Utaratibu upo kwa sababu kama nilivyokuambia, kwa maana sisi Umoja wa Vijana kwenye chama chetu ni tanuru la kuandaa viongozi, na kama ni tanuru la kuandaa viongozi, kwa maana yake ni nini? Viongozi wale kwenye jumuiya ambao wataonekana wanao uwezo, wanazo sifa, wanatosha kuongoza, basi tunawasupport kuhakikisha wakishiriki uchaguzi, hatimaye washinde waweze kuongoza Watanzania kwenye maeneo yao.
Hao ni vijana ambao wamejitokeza, lakini kuna wale ambao kama chama, kama jumuiya munaona huyu anastahili kukaa sehemu fulani. Huwa mnachukua action zipi kuweza kufanya iwe ambavyo nyinyi mnaona ni sahihi?
Utaratibu upo. Unajua kuna wakati mwingine kiongozi anaweza akawa asijione, kwa maana ukawa upo, ukawa una kitu lakini wewe mwenyewe hujajipata kwa kujitambua.
Okay.
Wakaja watu wakakushauri kwamba bana, sisi tunaona katika mtaa huu ukichukua mwenyekiti wa serikali ya mtaa wewe unafaa kutuongoza sisi.
Okay.
Ukajishangaa, ndo mimi? Alafu mwisho wa siku, kwa nini mimi?
Kwa nini?
Watu wakakupa sababu, hamna, tumekupima ni kijana mtulivu hivi na hivi nini na nini. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kwa vijana wale ambao tunaona wanazo hizo sifa, huwa tunawaita na kuwaelekeza kwamba hebu jaribu kufikiria hichi kitu. Tunaona ukikaa kwenye sehemu hii unaweza kuwasaidia Watanzania, unaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kipengele hiki. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kwenye chama chetu.
Naam, katika kusongesha gurudumu la maendeleo kuna mchango mkubwa sana wa wanawake, lakini ni watu ambao wanaonekana kama wako nyuma ama wana hali fulani ya kusita sita, hususan inapofikia swala la kuchukua nafasi, kugombea nafasi za uongozi. Sasa hivi kuna hizi kampeni za kuhakikisha kuna asilimia 50-50, lakini hali yao bado wanakuja, lakini haikuwa kwenye kiwango kile. Nafasi katika wilaya Masasi ambayo unayoongoza kwenye nafasi ya vijana CCM ikoje kwa vijana wa jinsia K, na kama chama mmejipangaje kuhakikisha mnatengeneza usawa wa 50-50?
Sisi tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maana sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa. Lakini tunakishukuru chama chetu na serikali iliyoko madarakani inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Imefanya mageuzi makubwa sana, hasa kuhakikisha maslahi au jenda imekuwa imebalance. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais amekuwa akiamini vijana kwa kiwango kikubwa, lakini amekuwa akiamini wanawake kwa kiwango kikubwa, na wameonesha kwa walivyoaminiwa, wameonesha kile kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mwitikio wa kuendelea kwamba kuhamasisha vijana ni swala, vijana hasa wa kike, ni swala kutoa tu elimu na msukumo kuwa wanaweza na wanatosha.
Na wanaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba katika kipindi ambacho wanawake wamehamasika, wamekuwa na hali na nguvu, lakini wamepandikizwa ujasiri, wamepanda ujasiri kwa sababu rais anatuongoza sasa hivi ni mwanamke, na tunaona jinsi ni mwanamke, na spika bunge ni mwanamke, na tunaona anavyokuwa anafanya kazi kubwa.
Spika wa bunge.
Spika bunge ameweza kuaminiwa kuwa na ni kati ya, yani yeye ndio kiongozi wa maspika duniani.
Yeah.
Kwa hiyo utaona ni nafasi gani wanaendelea tena kuaminiwa. Kwa hiyo wanawake ni sio watu tena wa kuonekana kwamba ni watu ambao wako nyuma. Sasa hivi hali yao, nguvu yao, uthubutu wao ni mkubwa kwa kweli. Kwa hiyo kwenye hili tunashukuru Mungu, tunashukuru serikali, lakini sisi kama chama kinatoa msukumo mkubwa kuhakikisha wanawake wanashiriki chaguzi. Na utakiona hiyo wakati ukifika, utaona wanawake wengi wakichukua nafasi, wakishika hatamu katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Naam, miongoni mwa hotuba ama niseme maongezi ya Mheshimiwa Rais katika kilele cha siku ya wanawake, kuna sehemu alikuwa anazungumza kuhusiana na yeye ni mtu ambaye anaongoza, lakini kile cheo hakijamvaa bali amekivaa, kwa maana kwamba majukumu kama mama apart from kuwa rais anayasimamia. Hivyo akiwasihi wanawake wenzie wasiingie, yaani wasibweteke na vyeo, wasitumie vyeo vibaya wakaacha majukumu ya familia. Alitumia neno kwamba mimi ninampigia goti mume wangu. Sasa je, kama kiongozi, wanawake wanakumbwa na majukumu ya kifamilia pia, malezi, jamii yetu ina hiyo tamaduni. Je, mnachukua tuseme taratibu zipi ili kuhakikisha nao hata wakija huku basi huku wasilegeze, kwa sababu changamoto dunia sasa hivi kuna wimbi kubwa ya matukio ambayo ni kama ya ukatili, lakini ikielekezwa jamii kama haijapata malezi ambayo sio, ambayo ni mazuri, hiyo ikiwa ni miongoni mwa sababu. Kama chama mnachukua hatua zipi ili kuweza kuhakikisha bado wanakaa kwenye mstari licha ya uongozi ambao wanao?
Na tunashukuru kwa sababu mimi nikutolee tu mfano. Mwanzo tulikuwa na wizara inayoitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Okay.
Ilikuwa ni Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii. Maana yake ni nini? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pindi alipopata nafasi aliunda hii wizara na alimpa mama yetu Dorothy Gwajima na alitendea kazi vizuri. Maana yake kuhakikisha kuweka swala la malezi, utambuzi, ukatili wa kijinsia, masuala hayo yote yashughulike na hiyo wizara. Kwa hiyo tunashukuru kwa upande wa serikali imepiga hatua kubwa kwa kuitambulisha wizara. Lakini kwenye nafasi za uongozi ni jukumu kama wanawake wanajua, kwa maana haipingiki, mama ndio mlezi, na tunaona mama, Mheshimiwa Rais ni mama, lakini ameonyesha umama wake, amekuwa mvumilivu kwenye mambo mbalimbali, kwenye nyanja mbalimbali, amekuwa mvumilivu kisiasa.
Ndio.
Maneno mengi amesemwa, lakini amekuwa mtu ambaye anastahimilivu. Maana yake ni kuonesha. Kwa hiyo tunataka hiyo pia viongozi atakayeaminiwa, hao wenzetu upande wa pili wanawake wawepo, wajue kabisa kwamba wana jukumu pamoja na mambo mengine, wana jukumu la malezi. Kwa hiyo hilo ni swala la kutambua kama ulivyosema, kwa maana vyeo visiwe ni sehemu ya kuwavaa au wasipande mabega kwa sababu ya vyeo vyao wakashindwa kuheshimu wazazi wao, wakashindwa kutekea na familia zao, watoto. Kwa maana tunaamini wazazi, hasa mama, ndio mtu ambaye anaweza kutengeneza future ya watoto na familia, lakini anaweza kumshape mwanaume haende vile ambavyo afikie malengo ambayo anayakusudia.
Kwa hiyo mama ni kama injini.
Kwa hiyo mama ni kama engine, mama ni kama ambayo unaweza kusema ni kiungo ambacho tunasema Mwenyezi Mungu amempa karma, amempa uwezo wa kuvumilia. Kuna vitu vingine mwanaume kwa hali ya kawaida huwezi kuvumilia.
Ila mama
Ila mama anaweza kuvumilia. Wewe leo tukikupa kazi ya kukaa na mtoto mdogo masaa mawili, au unaweza ukamkimbia ama ukamwita mama, bana huyu mimi karibu kaa naye. Maana yake ni nini? Mama lakini hawezi kumtupa mtoto. Atakaa naye, atahakikisha amelala, amemlaza, yeye ataendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo tunatoa wito wanawake pindi watapowania nafasi za uongozi watambue jukumu la malezi pia liko kwao, jukumu la kuhakikisha familia zinakuwa salama, jamii inakuwa salama, kama Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyofanya. Ni rais wa nchi, lakini ni mama, tunaona malezi yake kwa Watanzania yalivyo.
wachukue kama mfano wa kuigwa. Labda kuelekea uchaguzi wa 2024, naamani kiu zangu umezimaliza, nikupe nafasi uelezee kiufupi. Najua tumegusia gusia, lakini kwa ufupi tu twende utuambie dhamira yako kama kiongozi, maono yako kama kiongozi, nini unakiona ili kuweza kuhakikisha nafasi yako tuseme unaitetea kwa kufanya vizuri kwenye hizi ngazi. Ukiona vijana wakijitokeza unafanya, neno lako ni lipi kwa vijana?
Kwanza nishukuru kwa kuuliza swali zuri. Niseme tu kwamba wito kama tunavyojua kwamba uchaguzi, na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza maliziano, siasa yenye amani, utulivu, kwamba tunakwenda kwenye kuchagua viongozi, ngazi ya serikali za mitaa na vijiji. Wito wangu kwa wananchi wa Tanzania wote, lakini wana Masasi na vijana wa Masasi, kuhakikisha kwanza wanashiriki demokrasia kwa uwazi, upana na kujiamini zaidi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuhakikisha tunanadi sera zetu, kwa sababu utekelezaji wa ilani tumeufanya kwa kiwango kikubwa. Utekelezaji kwenye wilaya yetu, maeneo yote, wabunge, madiwani, lakini wenye vitoto vijiji, miradi mingi imetekelezeka na inaonekana. Kwa hiyo hatuna mashaka, tunakwenda kuwaambia Watanzania nini tulichokifanya, tunaenda kuwaomba ridhaa, tuwaoneshe wapi tunataka tuende tukafanyie kazi. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho tutakwenda kutumia siasa ya ustaarabu sana. Lakini lingine ni kuhakikisha kuhamasisha vijana. Huu sio wakati wa kushirikishwa kwenye uchaguzi. Ni wakati sasa wa kuamka na kwenda kushiriki uchaguzi. Nikisema kwenda kushiriki uchaguzi, ni yeye kijana ajipime, ajitathmini, akijiona anatosha, anao morali, matatizo ya watu yanamshughulisha, changamoto za kwenye jamii yake zinamuumiza kichwa, tunaamini anatosha, anaweza kuwa kiongozi, basi asisite, asiwe mnyonge, haje kuchukua nafasi, haombe, achukue fomu kuwania nafasi yoyote ya uongozi kwenye ngazi husika. Hii itamjengea yeye uwezo, lakini itatimiza shabaha ile ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho nawahamasisha vijana wote, jinsia zote, kwa sababu kwenye uongozi hatuangalii jinsia, hatuangalii umri, hatuangalii rangi, hatuangalii dini yake. Tunachoangalia ni uwezo wa kiongozi katika kutatua matatizo. Kama tunavyosema, uongozi ni kuonesha njia. Leo tumemwona Mheshimiwa Rais amefanya mageuzi makubwa, amefanya mambo makubwa kwenye nchi. Maana yake ni nini? Anaonesha njia, wasaidizi wake wanamsaidia, majambo yanakuwa. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia serikali za mitaa ndio chachu uibuaji wa maendeleo kwenye jamii yetu, hasa ngazi ya chini unafanyika. Kwa hiyo tukipata viongozi ambao matatizo ya watu yanawashughulisha, changamoto za watu ni sehemu ya maisha yao, basi itakuwa chachu ya kupata maendeleo kwenye taifa letu. Hilo tu ndo ambalo naweza nikawaasa Watanzania na vijana kuhakikisha tunaelekea kushiriki uchaguzi wa 24.
Asante sana kiongozi.
Nakushukuru, asante sana.
Asante.
Asante.
Naam, kama ulivyomsikia mwenyekiti wa CCM Jumuiya ya Vijana Wilaya Masasi Seif Abdul Namtusi, kama matatizo ya jamii yanakushughulisha, basi wewe jua unaweza kufaa kuwa kiongozi.